Aliwauliza, lakini tayari amejitolea mwenyewe, yeye mwenyewe amejitolea. God is looking for builders. Mungu anawatafuta wajenzi ambao watajenga, sio wajenzi, lakini ni wajenzi watakaojenga. God is looking for those people in this camp meeting, katika mtandao, unayenitazama, unayenisikiliza, Mungu anakuuliza, je, utajitolea? Ni nani atakayeenda kutengeneza hizi kuta, kujenga hizi kuta? Zimebomolewa, zimevunjika. Wengi wanalia kwa machozi na wengine tumekaa chini tu, wakati Mungu anauliza ni nani atakayeenenda. Nehemia mwenyewe amejitolea. Tangu wakati Nehemia walipotoka pale ni zaidi ya miaka 100, it's over 140 years actually. To be precise, it's 140 years. Ilikuwa ni miaka 140 tangu hizi kuta za Yerusalemu zilibomolewa. Kwa hivyo it has been in ruins, in shambles. Imekaa imebomolewa, imevunjika hivyo tu, watu wanaiangalia kwa miaka 140. Hata ingawa kuna Wayahudi wengine walirudi kutoka kwa exile, bado hawakujenga. Wako lakini hawakujenga. Mji wa Mungu ulikaa ukiwa ukiwa, na hali ya mashutumu ikaonekana, na watu wakawa hatarini. Watu wamekaa miaka 140 and the walls are still broken, na bado kuta zimebomolewa, zimevunjika, na wako wanaona. Uko kanisani, umekaa kanisani mwaka moja, mbili, tatu, hakuna kitu unafanya cha Mungu. Unaangalia wengine wamejitolea. Si ati kanisa hakuna watu wanafanya kazi. There are people who are working for the Lord and they are working tirelessly. Lakini wewe, mimi nataka nikupatie changamoto ambaye haujajitolea kumfanyia Mungu kazi. Who are you waiting for? Unamngoja nani? Mungu anauliza ni nani ataenda ajenge ukuta? Ni nani ataenda ajenge milango? Milango ya Yerusalemu imeanguka. Mji hauna ukuta. Kwa hivyo protection ya watu of the city haipo. Watu hawana security na taifa halina ushuhuda. There's no testimony. Lakini Mungu anaangalia, anaangalia kila siku, angalia kwa kanisa lake, kuangalia aone nani atasimama, ni nani huyu atakayesimama kama Nehemia ahubiri neno. Shambani mwa Bwana mna mavuno mengi, nani atasimama? Jana aliuliza hilo swali na labda haukumjibu, na hata leo anauliza swali hilo hilo akitaka ajue utajitolea. Watu wamevunjika kiroho,